Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tupo katika mada ambayo tulikuwa na hamu sana kuzungumza, au wengi walikuwa wanapendelea nizungumze mada hii ambayo ni mada kuhusu kitabu kitukufu cha Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ametushushia hichi kitabu, tunataka tukifahamu hii Qur'ani ni kitu gani, na hii Qur'ani inampasa nani aihudumie, na hii Qur'ani inampasa nani aifuatilie, na hii Qur'ani inampasa nani aimuongoze. Ndugu zangu Waislamu, Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara, ukifungua sura Qur'an, sura za mwanzo, basi utakuta Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Aya hizi tatu, aya ambazo zipo wazi kabisa, tafsiri yake ipo wazi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na harufi hizi alif na lam na mim. Hapa akaendelea akasema alif lam mim hadha alkitabu la raiba fihi, kwamba hichi ni kitabu hakina shaka ndani yake. Akaendelea kusema hudan lilmuttaqin, kwamba ni uongofu kwa walio wacha Mungu, kwa walio mcha Allah subhanahu wa ta'ala na walioamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukizungumzia Qur'an ni kitu gani? Qur'ani ni nini? Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kama vilivyo vitabu vingine, Taurati, Injili, Zaburi na vingine vingine ambavyo vilishushwa kwa mitume Allah subhanahu wa ta'ala aliovishusha kwa mitume hao. Pia Qur'ani ni kitabu katika miongoni mwa vitabu hivyo ambavyo vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vitabu vyote hivi nilivyokutajia vyote vimeingizwa mikono na watu, kwa maana hakuna kitabu ambacho kilichopo sahihi hadi sasa isipokuwa ni Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe aliahidi kwamba atakihifadhi hadi yaumul qiyama. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndo alichukua ahadi kwamba atakihifadhi kitabu hichi. Kwa maana hii ni uongozo kwa wenye kuamini na walioamini na wakamfuata Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi kitabu hichi ni nuru. Kitabu hichi kwa mwenye kukihifadhi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi au zimekuja katika riwaya nyingi ya kuwa mwenye kuhifadhi katika Qur'ani, akaihifadhi Qur'ani, yani si kuhifadhi tu katika nyoyo, akaihifadhi bali akaitendea kazi ile Qur'ani, ndiko kuihifadhi, sio akaiacha baada ya kusha kuisoma na kuhifadhi akaiacha ikaingia na mavumbi katika moyo wake au katika mavumbi katika makabati yake anapohifadhi huko, akawa ipuuzia Qur'ani, akawa akasema si lolote si chochote. Basi huyu pia ana madhara yake ambayo anampata kwa kupitia kufanya kitendo hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja katika fadhila nyingi za kuizungumzia Qur'ani, akaipa fadhila mwenye kuisoma Qur'ani, akasema kwamba kuna fadhila nyingi anazozipata. Kama kuna hadithi ambayo ilipokea kwa Mama Aisha radhiallahu anha pale aliposema, afwan, hadithi ambayo ilikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja akasema, inna lillahi ahlina, kwamba hakika Mwenyezi Mungu ana watu special, ana watu ambao ana watu wake special. Waqalu ya Rasulullah faman hum, wakauliza masahaba ni nani hao? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ya kuwa hum ahlul Quran, watu wao ni watu ambao walioibeba Qur'ani, ahlullahi wa khasatu, watu hao ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni khasa kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana Allah kawachagua watu hawa, watu ambao walioibeba Qur'ani, watu ambao wanaihifadhi Qur'ani, watu ambao wanaitabiki Qur'ani na kuifata yale maamrisho yake na kujiepusha mbali na makatazo yake. Hivyo ndivyo kuhifadhi Qur'ani na hivyo ndio kuifata Qur'ani na maamrisho yake, kwa maana ni mwongozo kama ilivyo aya zilizofungua katika sura, ukifungua tu mashafu unakuta aya hizi zinasema hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu, na kwa wanaotaka kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hii Qur'ani ni mwongozo. Ibn Mas'ud anasema katika kauli zake anasema lau Man ahabba alqur'ana man ahabba alqur'ana, mwenye kupenda Qur'ani, huwa yuhibbu Allah wa rasulahu, yeye basi huyo anampenda Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mjumbe wake. Na pia Uthman alayhi salam, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anasema law taharat qulubakum, law taharat qulubakum, lau endekuwa nyoyo zenu zimiko safi, zimesafika, zipo safi kabisa, hazina doa kwa ajili ya Qur'ani, mashabi'tu min kalami rabbikum, basi musende shiba, musende tosheka na maneno ya Mola wenu mlezi. Haya ni maneno ya masahaba na tumeangalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ipi ndugu zangu Waislamu tufanye? Waislamu tunachotakiwa tufanye, kwanza tuamini kwamba kitabu hichi kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na aliyekishusha ni yeye, na yeye ndo anayekihifadhi. Basi tujue umuhimu kwamba haya maneno ni ya nani. Hichi ndicho muhimu zaidi ambacho Muislamu anatakiwa akifahamu. Muislamu muumini mwenye kutaka uongofu kwa Allah, basi hichi ndicho anachotakiwa akifahamu, ya kuwa kwamba hichi ni kitabu kitakatifu kinachotoka kwa Allah, na nini imani yangu mimi nikiamini kitabu hichi ndipo nitakapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake. Kwa maana atakayepinga Qur'ani akasema Qur'ani sio lolote sio chochote, basi amempinga mtume, amempinga na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasara iliyoje kwa mtu huyu mwenye kufanya tendo kama hili, mwenye kuipinga Qur'ani aya moja au herufi moja tu katika Qur'ani, basi huyu amekula hasara, kwa sababu Qur'ani ni kila herufi, Qur'ani ni kila nukta ambayo ipo ndani iliyoshushwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunazungumza upande kwa wale ambao wanaipuzia Qur'ani. Imekuja riwaya kutoka kwa Rabiu bin Habibi anasema, masalu sahibu al-Qur'an, mfano wa mwenye kusoma Qur'an au mwenye Qur'ani au mwenye kushikamana na Qur'ani, kama mathali sahibi al-ibli al-mu'aqqala, ni mfano ya yule mwenye ngamia aliyemdhibiti, aliyemfunga, aliyemweka sehemu akamhifadhi. Ni sawa sawa na mfano yule mwenye kuhifadhi Qur'ani au mwenye kusoma Qur'ani ni sawa sawa na ngamia ambaye ulimfunga ukamdhibiti. In ahada alaiha amsakaha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakapomdhibiti yule ngamia basi atamkuwa amemweka sehemu maalumu, yani amemdhibiti, hataondoka. Yani atakapomfunga ngamia yule basi atakuwa amemfunga na amemdhibiti, hataondoka. Wa in atlaqaha dhahabat, lakini akimwacha huru ngamia yule basi ataondoka, atapotea. Ndivyo ilivyo Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Kwa maana mwenye kuiacha Qur'ani na Qur'ani pia inamwacha. Sio kwamba wewe umeiacha Qur'ani na Qur'ani pia itakutafuta wewe. Hapana, Qur'ani nayo itakuacha. Kwa maana wewe unaenda huku na Qur'ani inaenda huku. Angalia masafa yaliyokuwa baina yako, baina wewe na Qur'ani yako mbali kabisa. Mlikuwa katikati, mlikuwa pamoja wewe na Qur'ani, lakini ukaiacha Qur'ani, Qur'ani ikaenda zake na wewe ukaondoka zako ukaiacha Qur'ani, na Qur'ani haikukusubiri hapa hapa wala haikukufuata wewe, bali Qur'ani ile ikasogea nyuma ikakuacha. Kwa maana masafa makubwa sana, na hapa ulipoiacha Qur'ani masafa makubwa sana, ushamuacha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi jijue kwamba wewe upo mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, jijue kwamba wewe upo mbali na maamrisho ambayo alikuja kuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Akasema Rabi' bin Habibi katika hadithi nyingine aliyopokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema mathalu alladhi hadithi nimesahau, tutaendelea na hadithi nyingine. Kwamba na Waislamu, ndugu zangu Waislamu, yote haya yanatuamrisha ya kuwa au yanatuzungumza ya kuwa mwenye kusoma Qur'ani akaisahau au akaiacha akaipuzia. Katika hadithi nyingine riwaya kwamba hushira yawm alqiyama ajzama, kwamba atafufuliwa mtu huyu aliyakuwa man hafidha alquran, man qara alquran thumma nasiyahu, man qara alquran thumma nasiyahu, mwenye kusoma Qur'ani kisha akaisahau, hushira yawm alqiyamati ajzama, atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa ana kiwiliwili kimekatwa. Yani ajzama. Rabi' bin Habibi akasema almaqtu'u bilyadi, mwenye kukatwa mkono, yani utafufuliwa hali ya kuwa mkono wako ni butu. Kwa maana hiyo ni alama ambayo kila mmoja atafufuliwa siku ya kiyama na alama hiyo, kila mmoja atajulikana kutokana na alama yake. Kwa maana alama ya ambaye aliyehifadhi Qur'ani akaiacha, basi atafufuliwa hali ya kuwa hana mkono. Kwa maana hii ni alama tosha, hii ni alama tosha. Kwa Sababu hutopata yale anayosema yuqalu qari'ul Qur'ani yawm al-qiyama, ataambiwa mwenye kusoma Qur'ani siku ya Kiyama, iqra warattil wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya, soma na panda daraja na uisome vizuri Qur'ani kama ulivyokuwa unaisoma duniani. Fa inna manzilaka fi makani taqifu fihi, kwa sababu wewe utashuka katika daraja au utasimama katika daraja sehemu ambayo utakaposimama kuisoma Qur'ani. Kwa maana Qur'ani Mtume kasema tuisome kwa maamrisho haya, anasema kwamba tuisome kwa wema au tuisome kwa vizuri, pia tuihifadhi katika vifua vyetu. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema warattilil Qur'ana tartila, pia mnapoisoma Qur'ani muisome kwa uzuri kabisa, sababu usisome tu bismillahir rahmanir rahim, hamna. Uisome kwa khushu'i, uisome kwa tawadhu, usome kwa ajili ya kupata thawabu, usome kwa ajili ya kuondosha maradhi yaliyopo katika nyoyo zako. Kwa maana hasara kwa huyu ambaye aliacha Qur'ani, kama tulivyozungumza awali, ya kuwa huyu atapata hasara kubwa, kwa maana atakuwa yupo mbali pamoja na kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hayo machache au yaliyo mengi kwa mwenye kufikiria na mwenye kutafakar, basi haya ni mazito ambayo yeye anatakiwa ayafikirie, ayaweke kichwani na asiwe na mwenye kuyapuuzia ili apate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hatuna budi kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutakutana katika klipu zijazo insha Allah.